Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah bwana, naona bado mambo yake yanaendelea kuwa vizuri. Bado mishemishe za hapa na pale mdada huyu anazidi kuzifanya. Na juzi kati hapa bwana tuweza kukuletea taarifa kwamba bwana mdada huyu kaweza kupata bonge la dili. Japokuwa hajatuambia kwamba hili dili lake litakuwa linahusiana na nini, lakini ndo hivyo mdada huyu alipata bonge la dili na tuliona alivyoongozana na marafiki zake wa karibu, mabosi zake, lakini pia tukaona mdada huyu pia amemove, sasa hivi ana bodyguard. Unaona bwana kwamba maisha yake ni mazuri. Movement za hapa na pale anazidi kuzifanya, madili anazidi kuongezeka na ameona si mbaya akiwa na mlinzi wa hapa na pale ambapo atakuwa anaambatana naye kwenye mishe zake za hapa na pale, au sio? Ya, kwa hiyo Haji Manara labda kwa namna moja nyingine anaweza akamtumia watu akamfanyia fujo na nini, so kuwa na mlinzi ni jambo zuri. Kwa hiyo mwanadada huyu sasa hivi maisha yake ni good good. Na tukaweza pia kukusanua mwana 2gether kwamba bwana, inasemekana kwamba mdada huyu bwana hatoki na Harmonize, bali anatoka na meneja wa Harmonize, bosi mwenyewe Jembe ni Jembe. Kitu ambacho Juma Lokole aliweza kutuhakikishia kabisa hicho kitu kwamba bwana bosi wa Harmonize, meneja Jembe ni Jembe ndo anayetoka na huyu mtoto Rushaynah. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kupost hapa kijivideo akiwa anasikiliza wimbo huu hapa hivi,
You sweet like a pee mama.
akiwa anasikiliza ngoma ya Utu na Utulivu
For you,
kutoka kwake ALIKIBA,
I'm in the danger zone.
na producer ni mume wake wa zamani
You sweet like a pee
ambaye ni Yogo. Na si tu alikuwa mpenzi wake bali pia alishabahatika mpaka na kupata mtoto.
You
Ndio maana kipindi wameweza kuachana na Haji Manara, watu walimweza kumshauri kwamba bwana arudi tu kwa mwanaume wake wa zamani waweze kulea mtoto wao.
can't fight, I can't kill someone.
Hatari sana.
You.
So ameposti hiyo hapo hivi, alafu anakuja na kusema kwamba utu na utulivu, akaweka emoji ya love kwa sababu kwamba nakupenda sana, Mungu akupe mume bora zaidi. Kwa sababu kwamba wale wadangaji kwa nini wamemwacha Haji wetu, kwamba wewe mdangaji kwa nini umemwacha Haji wetu, alafu bora upauke ndo unazidi kupendeza. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba heshima ni muhimu sana kwa binadamu, sio kwa ubaya, lakini huyu sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba mademu wa bongo bwana, du, pasua kichwa, ndoa imesha kushinda, umeamua udange mitandaoni. Kwa sababu kwamba acha makasiriko mbwa wewe. Mwingine akaja akasema hauna raha kabisa, unaonekana sura yako. Mwingine akaja akasema kwamba Mungu akuweke. Kwa sababu kwamba Rushaynah my love, angalia sana dhana ya white kudai kupoteza simu. Kwamba Rushaynah my love, angalia sana dhana ya white kudai akapoteza simu. Kama kulikuwa na video chafu hizo ni hila zake, anataka kuzirusha. So huyu hapa nadhani bado anakumbushia ile issue, lakini simu imeshapatikana. Kwa sababu kwamba Rushaynah mwenyewe ni mmoja tu. Mwingine akaja akasema ila kweli wewe una utu na utulivu. Akaja akasema mashallah, binti mrembo kweli kweli. Kwa sababu kwamba huna baya mama la mama. Kwa sababu kwamba una utulivu wowote wewe. Kicheche tu. Mwingine akaja akasema kwamba ungekuwa na Yogo kabla hata Haji Manara kama ungelikuwa mtulivu. Kwamba ungelikuwa na Yogo kabla hata ya Haji Manara kama ungelikuwa na utulivu. Anasema kwamba kunguru hufugiki wewe. So hapa manake anachokimaanisha ni kwamba laiti kama huyu mdada angelikuwa na utu na utulivu kama anavyodai, basi angelikuwa na Yogo on the beat kabla hata hajawa na Haji Manara. Lakini sasa hivi kwa vile hana utu na utulivu, ndo maana aliweza kutoka kwa Yogo akaenda kwa Haji Manara. Mwingine pia akaja akasema kwamba anatembelea kiki za mapenzi huyo, kwa sababu kwamba umemsikia jamaa yako umemsikia jamaa yako.
Hapo Mwanza. Bila shaka umemisi, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba utu mama, nyimbo ya taifa. Huyu akaja akasema kwamba mashallah mashallah, hakuna kitu kizuri kama utu na utulivu. Huyu akaja akasema unajua maana ya mashallah na makusudio yake. Huyu akaja akasema mrembo wangu mimi kipendeza au umependeza sana. Kwa sababu kwamba yani anatumia umaarufu wa Manara eti kwamba aendelee nao. Yule atabaki kuwa Manara na wewe utabaki kuwa wewe. Anasema hapo huwezi kupoteza, hapo huwezi kupotea kwa kuwa bado joto la Manara unalo, na kupa miezi miwili tu hautokuwa tena kwenye kinywa cha watu. So huyu hapa anamtabiria RUSHAYNA kupotea. Huyu akaja akasema kwamba yani wasikuchanganye karibu kwa kwamba wasikuchanganye karibu kwa mwanaume. Mwingine akaja akasema wale wanaopenda kuglow rangi nzuri, okay, tukutane DM. Kwa sababu kwamba kiukweli mwamba ndiyo kakufanya uwe maarufu, bila yeye ulikuwa hujulikani. Mshukuru sana kwa hilo El Bugatti. Mwingine akaja akasema sio vizuri kumtukana, hakuna mtu ambaye alikuwepo alipotongozana. Hebu mengine yatupitage jamani. Sio kila kitu ni kushadadia. Mwingine akaja akasema dada umenifurahisha, we piga kimya, usimjibu mtu, piga kazi, utaona madili ya pesa yanavyokufuata. Waache walimwengu na midomo yao, wamezoea kusema, hiyo ni jadi yao. So huyu hapa naona anamshauri RUSHAYNA kwamba bwana yeye awe kimya, aendelee kupiga kazi, asisikilize maneno ya watu wala asimuumize kichwa, awe huru na maisha yake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.